Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nishauri nchi ya Tanzania. Kila siku mimi nikiomba naona nchi ya Tanzania imevamiwa na shetani. Mtu yoyote anaishi Tanzania awe makini. Mtu yoyote anaishi Tanzania aombe. Aombe kwa bidii, kwa sababu nchi ya Tanzania imevamiwa na shetani. Ni wachungaji wengi wa Kitanzania wanaongozwa na shetani. Sipendi kuwataja majina, lakini ni wengi na wana makanisa yanayojulikana Tanzania nzima. Na hao tena wanasema ni wachungaji wanaojulikana Tanzania ndio wanapotosha watu. Siku hizi wanatoa ushuhuda wa uongo, wanamshuhudia shetani, hawamshuhudii Mungu. Tanzania kuna watu wengi wanatumia siasa ya kupotosha watu wengine kupitia njia ya kimungu. Eti ni wana wa Mungu wakati ni wana wa shetani. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, nawaomba mfunge, mfanye maombi kwa ajili ya nchi yenu, nchi ya Tanzania. Kwa sababu watu wengi Tanzania wanawaiga Marekani. Watu wengi Tanzania wanakula hela kutoka Marekani ili washoga wakuwepo. Siku hizi Tanzania wameshawaiga watu wa Marekani. Transgender wapo, bisexual wapo, gay wapo, lesbian wapo Tanzania, lakini wanafanya siri siri. Na tena wengi wanaowashabikia wanafanya kazi serikalini. Sasa hivi serikalini ya Tanzania kuna mashoga wengi, wanawaruhusu. Makanisani washoga wamejaa, lakini hawahubiri, hawawafundishi. Angalieni hao wachungaji wanayejiita ni wachungaji wakati wanamtumikia shetani. Wafundishe wana wa Mungu kuhusu mambo ya washoga, sio vizuri, lakini hawaongei. Angalieni huko Marekani, hawafundishi ile mistari ya kusema ya kwamba mwanaume haruhusiwi kuoa mwanaume mwingine. Hawafundishi hilo, wanafundisha mengine. Hilo wanaruka, wanapita, hawalisemi. Na mimi niko hapa ili muendelee kusoma. Mlisome, msome vimeandikwa kwenye Biblia. Wachungaji siku hizi wanatoa ushuhuda wa uongo. Kwa nini mnashuhudia shetani? Mshuhudie Mungu aliye juu mbinguni. Semesha ukweli jinsi ulivyo. Wana wa Mungu wa Kitanzania, nawaomba mfunge, mwe mnafanya maombi, muombe nchi yenu, kwa sababu imevamiwa sana. Imevamiwa sana. Wanataka kufanya kama Marekani. Muendelee kukemea. Msipokemea mtafika mbali sana. Shetani ana nchi ya Tanzania hivi ameshika mkononi. Freemason, wachawi, waganga wa kienyeji, wamalaya, wizi, majambazi, kila kitu Tanzania. Na wanasema Tanzania kuna watu wanaomba Mungu sana kwa sababu amejenga makanisa makubwa makubwa. Hela ameitoa wapi? Unaifanya sadaka tu.
Ndugu yangu, sio sadaka peke yake. Shetani anawapatia hela wajenge ili wapate sehemu ya kupotosha watu. Lakini watasema tu ni sadaka, wamechangia ndio wamejenga nyumba. Uongo. Uongo. Omba, ukumbuke kuombea rais. Naongea Tanzania, muombee mama yetu Samia Suluhu. Kwa sababu na mimi nikiwa naomba naona kama wanamvamia sana. Inabidi awe makini na yeye. Sitaki kuwataja majina, lakini hapo katikati ya shimo. Akaze kuomba dua. Kwa wale Waislamu wanapenda kuomba dua, lakini mimi ningemshauri aombe Mungu sana, kwa sababu nchi anayoongoza imevamiwa sana, hata na yeye amevamiwa. Asanteni sana walionisikia, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.